Leo maadhimisho rasmi yameanza, sawa?
Ndio.
Kuhusu nini?
Unywaji wa maziwa.
Tunaelekea, yes, kuadhimisha siku ya maziwa.
Naam.
Na hakika tunakunywa maziwa japo katika maeneo ya mjini imekuwa shida kiasi kunywa maziwa, labda pengine ni upatikanaji wake na nini.
Tunakunywa maziwa. Naam. Na hata vijijini, hofu yangu kwamba wanaofuga ni wachache sana siku hizi.
Hapana, tuko wengi,
Tuko wengi wanaofuga.
tuko wengi tunaofuga.
Sasa kwa nini tunaokunywa maziwa ni wachache sana?
Tunafuga ng'ombe za maziwa, tuko wengi. Na siku ambayo bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliposomwa na tukapata hapa kuzungumza na naibu katibu mkuu, kama unakumbuka vyema, tulizungumzia swala la ufugaji.
Ndio.
Na akasema kuna ng'ombe maalum wa maziwa ambao wanakuja nao kwa ajili ya kuendelea kuboresha.
Naam. Kwa nini sasa unywaji wa maziwa umekuwa ni mchache?
Labda wewe, lakini tukipata
Balkis, mimi nazungumza kwa mustakabali na hata niseme takwimu pia ya huko tunakotoka. Tukiulizana ulizana mara mwisho kunywa maziwa ni lini hapa, wachache katika watu 10.
sasa hatuwezi kuzungumza takwimu za kuulizana, sawa?
Kwa hiyo Tanzania tunakunywa maziwa hasa.
Labda pengine ambaye tunaenda kuzungumza naye atatupa takwimu labda za nchi mpaka sasa unywaji wa maziwa upoje hapa nchini,
Atatuambia. Okay. Basi hilo swali langu mojawapo.
na sio tu unywaji wa maziwa, labda uuzwaji wa maziwa, kwa sababu maziwa sio lazima uyanywe kama yenyewe, maziwa kama maziwa.
Unaweza ukaoga? Unaweza ukaoga maziwa?
Unaweza ukaoga maziwa, kwani usioge maziwa?
Okay.
Ama unaweza ukaandalia vitu ambavyo vikakusababishia umeenda kuoga maziwa, au unaweza ukapikia vyakula vingine ambavyo vinategemea maziwa.
Okay.
Umekunywa maziwa lakini kupitia uji.
Wote ni unywaji wa maziwa huo.
Kuna mtu ambaye hawezi kunywa maziwa fresh lakini atakunywa maziwa mtindi.
Naam. Okay.
Sasa kuelekea maadhimisho ya siku hii ya maziwa ambayo itafanyika kule mkoani Mwanza na tayari harakati zimeanza, tunaenda kuzungumza na Profesa George Msalya. Huyu ni msajili wa bodi ya maziwa hapa nchini. Profesa, kama unatupata na unatusikia vyema, habari ya Mwanza na pengine maadhimisho mmeanzaje huko Mwanza?
Asante, asante. Mwanza hatujambo, jua kidogo. Jana tulikuwa na kimvua kidogo lakini leo hali ya hewa imetengemaa. Tumeanza vizuri hapa Mwanza. Sisi tumekuwepo hapa Mwanza tangu tarehe 26 tulipofungua viwanja hivi. Tarehe 27 tukaanza maadhimisho, lakini leo yamezinduliwa rasmi na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, mambo ni mazuri kabisa, tuko katika viwanja vya Furahisha, lakini tumeujaza vizuri mji huu wa Mwanza, tumetapakaa hapa wadau wa tasnia ya maziwa. Hali kwa kweli ni nzuri na mambo ni barabara kabisa.
Sasa ni takriban siku tatu nne hivi ambazo tayari mmeshaweka kambi hapo. Sasa labda utuambie mapokeo yakoje? Wananchi wanakuja kununua maziwa, wananchi wanakuja kupata elimu kuhusu unywaji wa maziwa?
Asante sana. Mwanza tumepokelewa vizuri. Ni mara ya pili sisi kuwa Mwanza au ya tatu tuseme. Tulikuwa Mwanza mwaka 2004 na maadhimisho kama haya. Lakini mwaka wa jana tu tulikuwepo Mwanza hapa mwezi wa 9 kwa tukio lingine tunaloita siku ya unywaji maziwa shuleni. Tunakuwa na siku tatu maalum mwisho wa mwezi wa 9 ambayo inakuwa ni hamasa kwa kuwalenga wanafunzi na watoto. Lakini safari hii tunakuja na maonyesho ya 27 ya wiki ya maziwa ambayo yanawalenga watu wote bila kumbagua mtu. Na kwa sababu hiyo Mwanza tumepokelewa vizuri, watu ni wengi hapa viwanjani. Takwimu nilizonazo watu 4,000 tayari wamekwisha fika hapa viwanjani na bado wanaendelea kuja. Hivi tunavyozungumza kuna population kubwa ya watu 700 na kuendelea. Na wote waliofika hapa nina uhakika kwamba wamekunywa maziwa kwa sababu tumekuwepo hapa na program tofauti tofauti. Kuna ambao wanapata maziwa kwa mahamasa, kwa hiyo maziwa ya bure yametolewa. Tumetoa clip hivi karibuni kwamba tutakunywa maziwa bure.
Na kweli watu wamekunywa maziwa bure, lakini wadau wetu wengi ni wafanyabiashara nao wameuza bidhaa zao. Maziwa friji nyingi zimekauka hapa na tunaendelea kuleta maziwa, hayatapungua kwa siku hizi zitakazokuwa hapa Mwanza. Kwa hiyo tumepokelewa vizuri, mwitikio ni mkubwa. Tuna entertainment hapa, vikundi vya ngoma, waimbaji, jumbe mbalimbali zinatolewa. Kwa ujumla kwa kweli ni mahali panafurahisha sana kuwepo na sisi tumefurahi kuwepo hapa.
Kama jina la eneo husika, viwanja vya furahisha. Sasa
Kama kawaida panafurahisha.
Yeah, twende kwa Tanzania nzima. Wewe ni msajili wa bodi ya maziwa hapa nchini. Unaona hali ikoje ya unywaji wa maziwa kwa Watanzania wote? Mapokeo yakoje? Tunakunywa maziwa ama tunazungumza tu?
Tanzania tunakunywa maziwa kwa ujumla, niseme tunakunywa maziwa kwa sababu maziwa tunayozalisha yote hatujamwaga maziwa mahali popote. Utasikia watu wanasema Tanzania tunakunywa maziwa kidogo. Ni kweli kwa maana ya takwimu, kwa sababu kwa takwimu ukichukua wastani kwa kila Mtanzania tunakunywa lita 67.5 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Na hiyo ni average au wastani, kwa hiyo tumewakilishwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maziwa yote tunayozalisha nchini lita zile bilioni 3.9 na maziwa mengine yale tunayoagiza lita milioni 11.6 zote tunaziingiza sokoni na hatujaona mahali maziwa yakimwaga. Kwa hiyo maziwa yote tunayoingiza nchini yanatumika na yanatumiwa na Watanzania. Kwa hiyo inafanya average yetu, wastani wetu kuwa lita 67.5 kwa mtu kwa mwaka, chini sana ya kiwango kile cha Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yetu ya FAO, yani shirika la kilimo na chakula na shirika la afya ulimwenguni, ambao wao walitupendekezea kwamba tunywe lita 200 kwa mtu kwa mwaka, angalau glasi moja ya mils 250 kwa mtu mmoja kwa siku. Kwa hiyo inafanya lita 200 kwa mtu kwa mwaka. Kwa hiyo tuko chini katika kiwango hicho, lakini maziwa tuliyo nayo nchini yote yananywewa. Kwa maana nyingine ni kwamba kumbe Watanzania wanakunywa maziwa walio nayo.
Sasa imeeleweka vizuri. Sasa mpaka tuje kufikia lita 200 kwa kila Mtanzania, maanake kuna kazi kubwa sana ambayo inahitajika kufanyika. Je, tuongeze idadi ya uzalishaji maziwa hapa nchini ama kuingiza maziwa mengine kutoka nje ili kuweza kufikia idadi hii ya maziwa lita 2 kwa kila Mtanzania kwa mwaka, au tuongeze elimu katika jamii?
Lita 200.
Yes, au tuongeze elimu katika jamii ya unywaji wa maziwa.
Haswa umesema vizuri. Hapa nimezungumza mwanzo kwamba tunakunywa kilichopo.
Yes.
Maziwa tuliyo nayo yote tunakunywa. Kwa maana nyingine ni kwamba tunahitaji kuongeza uzalishaji ili kila Mtanzania aweze kupata share. Kwa hiyo maziwa yakiongezeka, nina uhakika kwamba maziwa yatanywewa yote.
Okay.
Umezungumza swala la maziwa kutoka nje ya nchi, ni jambo ambalo tunaliruhusu nchini kwa sababu bado maziwa hayajatosha. Kwa hiyo kwa vile maziwa hayajatosha, bado tutaendelea kufanya importation au kuingiza maziwa nchini kwa sababu bado tunayahitaji. Lakini mwelekeo wetu mkubwa, mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye node, kwenye ile pingili ya uzalishaji ili tuwe na maziwa mengi nchini, na ziko mbinu mbalimbali. Ulikuwa ukizungumza kwamba mlizungumza na naibu katibu mkuu wangu. Ni kweli kabisa, iko mipango mbalimbali ikiwemo mradi wetu mkubwa, mradi wa Climate Smart Dairy Transformation Project, mradi wa kuzalisha maziwa kwa kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, mradi ambao utakuja na ng'ombe wapya bora 17,200 kwa muda wa miaka 10. Lakini iko miradi mingine ya serikali ikiwemo uimilishaji, programu nyingine nyingi zikiwemo za chanjo, zikiwemo programu za ulishaji, malisho na mambo kama hayo, ambayo yote yanapelekea uzalishaji kuwa mkubwa, kwa sababu tunayo changamoto ya ufugaji. Ufugaji wetu bado ni ule uchungaji, ufugaji wa kuhamahama, sio ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo moja ya malengo ya maonyesho hayo ni kuwaelekeza Watanzania kwenda katika ufugaji wa kibiashara, ufugaji wa kisasa, ufugaji wa ng'ombe bora ambao watatupatia maziwa mengi nchini kuliko ng'ombe wengi tulio nao, na kusifika kwamba Tanzania ni wa pili barani Afrika kwa Wingi wa mifugo huku tukiwa na ng'ombe wengi ambao wanatupatia maziwa kidogo kidogo sana na huku wakiharibu mazingira. Tunawahitaji wanyama wetu ndio, lakini tunahitaji kufanya maboresho katika ufugaji wetu. Kwa hiyo yako mambo mengi ya kufanya, lakini ikiwemo na hamasa ya unywaji maziwa ni jambo ambalo ni endelevu, tunahitaji kuendelea nalo.
Sawa. Miongoni mwa makundi ama watu ambao wanatakiwa kupewa elimu zaidi kuhusu unywaji wa maziwa ni watoto. Labda utuambie pia ushiriki wa watoto katika kuadhimisha siku hii, pengine watoto wamefika kwa kiasi gani katika eneo hili?
Asante sana. Mara zote maonyesho yetu haya au maadhimisho yetu haya yamekuwa yakiwalenga pia watoto. Tumekuwa na watoto miaka yote. Safari hii kidogo kwa sababu ya timing za shule, shule ndio zinafungwa nyingi na wengi wako katika mitihani. Safari hii hatukupata watoto wa shule. Kwa hiyo imekuwa wakati mgumu kidogo kwetu kwa kutopata watoto wa shule.
Profesa, kama mambo yatakaa sawa, tarejea kuja kuendelea kuzungumza hapa ni kwa namna gani maadhimisho ya siku hii ya maziwa yameanza kufanyiwa kazi na okay, naambia Profesa amerudi. Profesa, tunaweza kuendelea. Shida ya mtandao bado inaendelea.
Naam, naona bado mtandaoni.
Sawa,
Naam, Profesa, kwa mujibu wa maelezo yake watu tunakunywa maziwa lakini bado hamasa zaidi inatakiwa ili ile ziada ambayo
hakika Profesa ametuambia vizuri sana Mponda, maziwa yaliyopo hapa nchini pamoja na maziwa ambayo yanaagizwa na kuingia hapa nchini yote tunayamaliza, hakuna yanayobaki.
ndio hamna yanayomwagwa, ndio.
Lakini sasa kinachohitajika ni kuongeza uzalishaji. Pengine uhitaji ni mkubwa kuliko hichi ambacho tunakitumia.
Okay,
Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza uzalishaji ili sasa kuweza kupata maziwa mengi zaidi na sisi kukidhi ule uhitaji wa kila mtu kunywa maziwa lita 200 kwa mwaka.
lita 200 kwa mwaka. Okay, kwa hiyo hatufikishi idadi ya lita 200 kwa mwaka,
Umeona? Kila mtu kwa takwimu walizotuambia, kila mtu anakunywa maziwa lita 67 kwa mwaka mzima.
hata nusu, ina maana tujafikia hapo
Yes, hata nusu hatujafikia, lakini kinachotokea ni kwamba haya maziwa tunayoyanywa ndio maziwa yote.
tuliyokuwa nayo.
Ina maana ikitokea mtu kanywa lita 69, huyu kuna mwingine kampunja.
Ndio
Umeelewa? Huyu kuna mwingine amepunjwa.
amepunjwa hapo.
Kwa hivyo lita 200 ndiyo idadi sahihi. Kwa hivyo uzalishaji inabidi uongezeke, na vyema sana kwamba mipango iliyopo katika wizara na taasisi husika imekaa sawa, ni utekelezaji, kuongeza uzalishaji na kuona kwamba Watanzania sasa tunaenda kupata lita 200
Okay, kila mtu.
kwa kila mtu.
Naam.
Sawa. Profesa, tukiacha unywaji wa maziwa, labda utuambie ninyi kama bodi ya maziwa hapa nchini ni changamoto zipi ambazo huwa mnazipitia kuanzia uzalishwaji mpaka uuzwaji wa maziwa?
Asante sana. Sisi bodi ya maziwa tuna majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kuendeleza tasnia ya maziwa, kwa maana ya kwamba tasnia ya maziwa ichangie zaidi katika lishe, katika uchumi, katika ajira na mambo mengine mengi yenye faida kama hayo. Lakini tasnia yetu ni tasnia ya wadau, kwamba wanaozalisha maziwa ni wadau mbalimbali na wanaosindika, wanaosafirisha wale ni wadau. Tumepewa kazi ya kuwaratibu. Na jambo la tatu, tumepewa kazi ya uhamasishaji, kuwaita watu waendelee kuwekeza katika tasnia ya maziwa, kuhamasisha matumizi, kuhamasisha usalama na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiangalia mambo hayo ambayo ndiyo mambo ya msingi tunayoyatekeleza, utaona kwamba ziko changamoto mbalimbali, na sisi tunafanya kazi na kitu tunaita mnyororo wa thamani, the daily value chain. Huu mnyororo wa thamani unaanzia kwa input providers, wale wanaotupatia rasilimali mbalimbali ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuzalisha. Wako wauza vyakula vya mifugo, wako watu wa madawa ya mifugo, wako watu wa huduma za afya, yako malisho, ziko mbegu za malisho, ziko mbegu za mifugo na vitu kama hivyo. Tuna wazalishaji wenyewe wafugaji, tuna wasafirishaji wa maziwa, Tuna watu mbalimbali mpaka tunapokwenda kufika kwa mlaji, lakini hapa katikati wako watunga sera, viko vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia sheria, mazingira na mambo kama hayo. Kwa ukiangalia, ukitaka kujua changamoto tulizonazo, lazima utazame mnyororo wa thamani na lazima pia utazame majukumu tuliyo nayo. Kwa hiyo unapotazama mnyororo wa thamani, ukienda kwenye input providers, wale wanaotupa rasilimali mbalimbali, utaona kwamba bado tuna ufeki katika madawa ya mifugo, bado madawa ya mifugo hayatunzwi vizuri. Kwa hiyo katika kuchoma wale ng'ombe na kuwahudumia, wakati mwingine tumepata jambo linaloitwa contamination, uchanganyaji wa dawa na maziwa, kwa sababu maziwa, ng'ombe anapopewa dawa, zile dawa wakati mwingine huingia katika maziwa. Kwa hiyo tumepata tabu hiyo. Na hiyo ukienda kwenye uzalishaji kama tulivyozungumza, bado hatuna ng'ombe wengi ambao ni bora. Ng'ombe wengi tulionao ni wale wa kienyeji ambao tunawapenda sana, lakini bado uzalishaji ni wa hali ya chini. Lakini hata ufugaji wao bado ni ule wa kienyeji. Kwa hiyo tuna changamoto hapo ya kuhimiza, ambayo ni kuhimiza ufugaji bora, lakini na ng'ombe bora. Ukienda kwenye usafirishaji bado hatujapata miundombinu ya kutosha. Tunahitaji infrastructure, miundombinu inayoitwa vituo vya kukusanyia maziwa. Tunahitaji kuwa na vituo 700 nchi nzima, lakini leo bado tuna vituo 252. Na mambo mengine kama hayo. Bado hatuna wakusanyaji wengi wa maziwa. Bado maziwa yanasafirishwa kwenye mabasi, kitu ambalo si sahihi kwa sababu tutaharibu yale maziwa. Ukija kwenye ulaji bado, ukija kwenye huduma za ugani bado maafisa ugani hawatoshi. Tunao maafisa ugani 3500 hivi na 800. Tunahitaji maafisa ugani 17,000 nchi nzima. Bado bei za usindikaji ziko juu, gharama za usindikaji maziwa. Bado gharama za vifungashio viko juu. Hivi tunavyozungumza hatuna kiwanda, tuna viwanda vichache sana vya vifungashio ambavyo bado si vifungashio imara. Vifungashio vingi tunavipata kutoka nje ya nchi. Bado matenki ya kuhifadhia maziwa yanapatikana nje ya nchi, ni ya gharama kubwa. Tenki la lita 200 huuzwa shilingi milioni 15 na kuendelea. Serikali inaendelea kushughulika na kero hizi kwa kufuta kodi katika baadhi ya vifaa vya kusafirishia maziwa, kuhifadhia maziwa, vifaa vya kubebea maziwa, na tunaendelea kuona impact ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea na bado jitihada kubwa tunaendelea kuzifanya kukabiliana na changamoto hizo. Kwa ufupi niseme changamoto zipo, lakini kazi inafanyika. Tulipoanza maadhimisho mwaka 1997 tulikuwa tunakunywa maziwa lita 20. Leo tunakunywa maziwa lita 67.5 kwa mtu kwa mwaka. Uzalishaji miaka kadhaa tulikuwa lita bilioni 2. Leo tunazungumza lita karibu bilioni 4. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na changamoto tulizonazo bado iko kazi kubwa inayofanyika na jitihada kubwa zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba tunafikia nchi ya ahadi.
Umeongea vizuri sana Profesa. Changamoto umezielezea vizuri, lakini pia na utatuzi wake. Bila shaka bodi hii iko kwenye mikono salama na sisi tumewakabidhi maisha yetu ya kiprotini ninyi bwana, watu wa bodi ya maziwa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna sisi ambao hatujui kuhusu ufugaji, hatujui kuhusu changamoto zozote.
Kabisa, kabisa.
Sisi tunachohitaji ni uwepo wa maziwa na tunywe. Wakati mwingine ndo kuna watu kama sisi katika jamii. Profesa, sisi tunakushukuru sana na tuwatakie maadhimisho mema.
Na mimi nawashukuru na asanteni kwa kutusaidia kusambaza elimu. Jambo hili tunalihitaji sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, na bila nyinyi sisi hatuendi. Tumesema juzi tulikuwa na semina ya waandishi wa habari hapo Dar es Salaam kwamba ninyi ndiyo mikono yetu. Tunaomba habari hizi ziendelee kufika mbali. Tuko kwenye mitandao, elimu inatolewa kwa nguvu sana, na hapa Mwanza tunabaki kwa wiki nzima tunaendelea kufanya mafunzo. Sasa hivi tunavyozungumza mafunzo yanaendelea katika mabanda. Tutafanya mafunzo kwa kasi kubwa, mtuamini, na tutafanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa na tutawafikishia elimu wakati wote.
Shukran sana. Anaitwa Profesa George Msalya, ni msajili wa bodi ya maziwa hapa nchini Tanzania. Hakikisha unakunywa maziwa ili uweze kutimiza angalau ile asilimia 67 ambayo unatakiwa uyapate kwa upatikanaji wa sasa uliopo hapa nchini. Ikiwa serikali inafanya kazi kubwa sana kuongeza upatikanaji wa maziwa hapa nchini, au sio?
Sana. Ni sawa sawa kabisa, na elimu kweli inahitajika kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajui kwamba ni kosa kusafirisha maziwa kwenye mabasi.
Sasa watasafirishia wapi?
Lakini kuna namna ambayo profesa ametaja pia hapa. Maziwa yanatakiwa yasafirishwe kwa njia hiyo salama na si kupakizwa tu kwenye mabasi.
Upatikanaji wa vifaa husika.
Vya kusafirishia.
Upo, lakini sasa kufanya hivyo si sahihi.
Ndio, sasa ndicho ambacho amekizungumza kwamba namna sahihi ndizo ambazo zinatafutwa na kufanyiwa kazi ili usafirishaji, upatikanaji, uzalishaji, kila kitu kiweze kufanyika kisahihi.
Sahihi.
Au sio?
Kabisa kabisa. Na madhara yake maziwa mengi huharibika njiani. Ndio.